Asanteni sana kwa majina, naitwa Alice kutoka Vihiga County. Mimi niko hapa Jacaranda, mimi ndio women rep wa hapa, na sitachoka kuongea, bado nitaongea, niongee mzuri, niongee mbaya, Mungu ndiye atajua. Kila kitu inakuanga na jambo lake ama neno lake. Mimi nataka niseme hivi, mimi ni uchungu sana nikisikia Ruto mwenyewe alisema hawezi sijui kusaidia sijui nini, hawezi kutoka kwa watu wenye walimpatia kura, sijui aende wapi. Ni kumaanisha alikuwa anaambia Wajaluo, lakini Wajaluo wengi sasa hivi tukienda, ukiangalia Mjaluo mwenye ako timamu, mwenye ako tu original, usikie anasema two term. My friend, hata mimi niko hapa na Kinyi, nilikuwa napenda Ruto kabisa, nilikuwa nampenda, lakini mambo ya William Samoei Ruto vyenye ameanza tu hivyo sarakasi, anaongea vibaya. Mimi kama mimi mama, Ruto alisema atasaidia wamama. Tukisema tu ukweli, Ruto akiingia kwa kiti alisema gasi itashuka, mama mboga atafaidika, vijana watafaidika. Mimi nikafurahi kwa roho yangu, nikasema ai, huyu mzaa akienda tutakuwa sawa. Kumbe mjamaa alikuwa tu ni kutenga tenga tu, anatenga tenga sisi. Hiyo ndio ilikuwanga bottom up ya William Samoei Ruto. Ruto, fanya hivi, hata wewe kwenyu ulienda matanga, hata mahali unatembea kote, sikia tu vile sifa yako iko. Kama unajua ulifanya kitu mzuri, sikia tu. Uhuru akikuwa kwa uongozi, Uhuru alikuwa mnyenyekevu kwa uongozi. Wacha tu nikupee nini, hata utaangalia hiyo klipu yangu ni uone. Uhuru walipigana na wakina Kibaki, wakakaa chini na huyu, hata huyu mzee wetu mwenye ameenda huyu, walipigana hiyo uongozi, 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 lakini ilikuwa inafika mahali wanaenda handshake, na hiyo handshake ilikuwanga smart yenye mlienda na huyu baba yetu, na hiyo handshake vile walikuwa wanafanya, Uhuru alikuwa anashukisha vitu, na Uhuru mafuta haijawahi potea ama vitu haijawahi panda bei, vitu ilikuja kupanda after Uhuru anataka kutoka kwa kiti.
Wanaelewana.
Hapo ndo niliona ungi ilipanda tu something, lakini kama ako kwa kiti vitu ilikuwanga tu swali.
Ukweli.
Penda pesa ilikuwa inaonekana Uhuru Kenyatta akikuwa kwa uongozi, na huyu Margaret, huyu bibi yake, huyu mama nampendanga sana.
Kabisa.
Huyu mama alikuwa anajua kutembelea wamama, anatembelea hata wagonjwa kwa hospitali, anatembelea wamama vijijini.
Kabisa. Kabisa.
Uhuru akienda huku, yeye anayepitia hii njia, si kama huyu Recho wako. Huyu Recho hata sijui ni mama mgani.
Hata tumuelewe.
Yeye ako tu, yeye ananyoa tu manywele, hananga shida. Baada huyu Recho atetee wamama, lakini mimi sijui. Huyu mama, huyu bibi ya Uhuru alikuwa mama mzuri sana. Nilikuwa nampenda kwa uongozi wenye walikuwa. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ukifuata hii uongozi yenye ilikuwa ya Uhuru, si kila saa kupigana, kila saa kuua watu. Hata Uhuru hata kuua tunaona watu wanakufa. Tena vijana wetu walikuanga saa hiyo na kazi.
Kiholela.
Ungekuwa unasikia wizi kwa mahali, lakini saa hii wizi ni mbaya, ni mingi.
Kabisa.
Saa hii ukiangalia tu hapa, wizi ni mingi.
Kabisa.
Kila mahali unasikia mwizi, kila mahali unasikia mwizi. Lakini wakati wa Uhuru huku unaona wizi.
Kwa wazi hivi.
Na kitu kingine ndio hii, William Samoei Ruto, wewe kitu utafanya hii vitu ya kama umefanya kitu, wacha kudunga tena sindani.
Usirudie.
Juu hao watu wako na uchungu.
Tuko na uchungu sisi.
Unajua wajinga wengine wanaona sisi ni wajinga, kama hawa nywele sosi wanaona sisi ni wajinga. Wewe mwenyewe ndio ulitamka ukasema wenye sufuria wenye walikuwa wanakusumbua uliwasafirisha, na hiyo kitu ulisema kama bado baba bado kama bado angali hai.
Ako hai.
Na isitoshe ndio ulishapeleka huyo mzae ako hapa kwa mchanga anaoza, alafu wewe mwenyewe unaenda kuamusha.
Unaenda kurudia.
Vile unaenda kuamusha hivyo na hawa watoto wake na bibi yake, alafu wanasikia hiyo kitu, unafikiri watasikia aje?
Tuko na uchungu hata sisi wenyewe.
Tafakari hiyo, William Samoei Ruto, si kwa ubaya, si kwa ubaya kabisa.
Tuko na uchungu, tuko na uchungu.
Mimi sikwambii kwa ubaya. Hata ukikaa tu chini na kama umefanya kitu, wacha kurudia. Usirudie, wacha tu ikufie hapo hapo. Endelea na shughuli yako. Kama ni kusaidia Wakenya, saidia Wakenya. Na sasa saa hii ni wakati wa siasa. William Samoei Ruto, tafuta kiti na amani. Hiyo uongozi, wacha niwaambie ukweli. Gachagua alikuwa mtu wako, ukamtoa kwa uongozi.
Kabisa, kabisa.
Ukaweka huyu Kindiki.
Na Gachagua ndio tulichagua, ndio tulipigia kura.
Na Gachagua ndio tulipigia yeye kura. Kwa nini ulisahau Gachagua ukaenda kumtoa? Ukaweka Kindiki. Kindiki tu kumpigia kura. Wacha anaongea hapa.
Hatukumpigia,
Sisi hatujui ya nyonyo nyonyo.
hatujui.
Chukua mambo kama mko pamoja, mfanye kazi yenu pamoja, lakini saa hii watu wanauza sera zao. Saa hii tunataka tuone nani mwenye alikuwa analima na nani hakukuwa analima. Kuanzia kwa governor, au senators nini, tunataka tuone. Saa hiyo tunasikianga mtoto akifanya mtihani, unaonea kwa karatasi ya mtoto, unaona alifanya mzuri ama alifanya mbaya. Sasa tunataka tuone ama senators walifanya kazi gani. Unajua sasa ndio nimeona wameanza sasa kubembeleza watu, kubembeleza watu. Sasa hakuna kubembeleza watu. Wakenya mfungue kichwa. Jua watu wakirudi hakuna mwenye atakusaidia.
Hakuna.
Chukua mwenye anajua shida yako na mwenye anajua mahali unapitia na mwenye amepitia shida. Ruto alisema alipitia shida, na angekuwa amepitia shida angekuwa anasaidia Wakenya.
Angekuwa anasaidia, angekuwa na wao watoto wetu.
Alikuwa anasema alikuwa anauza kuku. Angekuwa amepitia hiyo shida yote, haki sisi tungekuwa tunalia kama sisi.
Tungekuwa kwa uchungu.
Sisi wamama tungekuwa tunalia. Ruto ungesimama na wamama kama mimi tu vile wewe mwenyewe na mdomo yako ukasema nataka nisimamie wamama singles. Nataka kuwasimamia, watakuwa wanachukuanga 6,000 kwa mwezi.
Najawahi.
Alikuwa anasema hivyo, mimi nilikuwa nasikia vitu zangu. Alikuwa anasema kitu kama hiyo. Na hiyo pesa sijawahi ona mpaka saa hii. Sasa Ruto, vitu ya kupanga, unapanga, unapanga na haina agenda. Unapanga leo hii, unamaliza. Unapanga barabara, mahali utaenda kwa watu utawacha barabara umejenga. Unajua sasa yenye Ruto amesema nitajenga, unajua ameshamalizana nayo.
Hiyo kitu ndio inafanya tunasema ni one term.
Hiyo ndio inafanya tu Ruto amesha ungekaa kama Uhuru.
Tunasema ni one term.
Uhuru hakuahidi. Uhuru alienda kwa kiti na akanyamaza. Na Ruto Uhuru akaendelea na kazi yake ile safi tu.
Hakuwa na aibu.
Alifanya but chenye nini nakwambia, Uhuru akiingia, akitoka, wakati alikuwa anataka toke, sasa wewe ndio uende. Ndio vitu niliona vitu ilipanda, unge ikipanda, sukari kapanda, majani kapanda, kila kitu ikapanda. Na sasa wewe ulichukua usukani. Saa hii unapata unga iko sijui one something. Nilisikia jana wewe mwenyewe ukisema, lakini wacha nikwambie William Samoei, hapa mahali umeenda ulikuwa mtu wangu but lakini mimi nilishuka gari yako.
200
Juu nilifika mahali watu unawazalia, lakini mtu mwingine akikuja tu akisimama akianza kulia mmempa kitu. Lakini sisi wenye tumesimama hapa wamama au wenye hata tuona wazee.
ni one term.
Mimi sina mzee. Mimi nawazalia nipanue mdomo hapa na nirudi kwa nyumba. Nilikuwa nakutetea lakini nikaona hakuna hata sifa mzuri yenye napata. Juu mtu ananiambia huna agenda. Nimeenda kwa Gachagua. Gachagua anakuambia hivi.